Leo tunaanza computer course rasmi na wengi wamependekeza kwamba tufanye video na audio, so nimeamua kufanya kama vile ambavyo wengi wameamua kuchagua. Sasa kitu ambacho nataka mjifunze leo ni kwamba kompyuta ina mambo mengi, lakini kuna kategori ambazo ukizisoma zinakusaidia kuyatambua yale mengi yanayofuata. Tunataka tuanze kujifunza computer hardware, then computer software, halafu baada ya hapo computer maintenance. Lengo la kuanza kujifunza computer hardware ni kwamba tunataka tujifunze kuwa mafundi wa kompyuta. Kwa tunataka group la Mr. Android kesho litoe mafundi ambao wanaweza kujiajiri kuwa mafundi kompyuta kwa kujiamini kama mtu ambaye amepita chuoni. Sasa basi, kompyuta tunaiona kama hivi ambavyo wengi tumezoea. Ya nyuma ile kule ni screen, lakini pembeni hapa tuna tower. Hili lilokaa kama box linaitwa tower. Japo wengi mnaita CPU, lakini CPU sio hii. CPU inapatikana ndani ya hichi kitu. Ili box ndani yake ndio limebeba CPU. Ufundi wa kompyuta ni hili box, sio screen. Ufundi wa kompyuta unaanzia huku. Ufundi wote wa kompyuta uko ndani ya hili box. Kwa hiyo tutaanza kujifunza ndani ya hili box kuna kitu gani. Sasa tutakapojifunza kwamba ndani ya box kuna kitu gani, ndipo hapo ambapo tutaanza kujua kwamba ufundi unaanzia wapi. Unapoitambua kwamba hardware za ndani zinazoitengeneza kompyuta ni kipi na kipi, ndipo hapo unapofaa kuwa fundi rasmi. Sasa basi, ndani ya hilo box kuna kitu kinachoitwa motherboard. Motherboard ndio kitu ambacho kinaunganisha vitu vyote kwa ajili ya kompyuta yako. Tunapoenda kuulizia kwamba tunataka kompyuta yenye hard disk labda GB 1000, maana yake terabyte 1 au GB 500, au tunaulizia kompyuta yenye RAM GB 4, GB 2 au GB 1, au tunapoenda kuulizia processor gigahertz 3, gigahertz 4 au dual core, ni kulingana na ukubwa wa kitu gani ambacho hii motherboard imebeba. Vitu vyote unavyoviulizia vinabebwa na hii motherboard. Sasa nataka ujifunze kwamba motherboard ndani yake ina vitu gani. Ndani ya motherboard kwanza kuna input and output ports. Hizi input na output ports ndio sehemu ambazo tunachomekea vitu vya nje kuingilia. Flash inachomekwa kwenye input or output port. Kwanza naomba nikwambie kitu. Input or output devices ni vitu ambavyo vinaingiza data kwenye kompyuta au kutoa data kwenye kompyuta. Sasa vile vitu vinapochomekwa panaitwa input or output ports. Nikimaanisha kwamba kitu ambacho kinatoa data nje ya kompyuta ni kama speaker inachomekwa kwenye input or output kama kwenye output port, ambapo unapoona hapa kuna tundu limeandikwa audio port, ndio sehemu ambayo inachomekwa nini? Inachomekwa speaker. Lakini pia kuna sehemu ya kuchomeka mic ambayo ina tundu la pink, na wakati mwingine unaweza kujikuta kwamba si tundu la pink bali likawa ni hilo la blue. Lakini vile vile kuna sehemu ambayo unaichomeka kompyuta yako ikae kwenye wireless network au ikae kwenye network inaitwa RJ45. Hii ni sehemu ambayo unaweza kuitumia wewe kuconnect kompyuta yako kwenye LAN, maana yake local area network. Lakini vile vile kuna sehemu ambapo kuna USB port, sehemu ambayo unaweza kuchomeka flash au USB mouse au USB keyboard. Ndio hizi hapa zimeandikwa USB port 2.0. 2.0 ni speed ya zile USB port kuweza kukimbiza kitu ambacho kinatakiwa kipite pale. Lakini vile vile kuna VGA port, ambapo VGA port hii hapa ndipo ambapo tuna connect screen zetu zote zinakuwa zinaconnectiwa hapa. Maana yake screen yako ya nje waya wake unachomekwa hapa. Kuna parallel port, kuna serial port, lakini kuna hizi port mbili ambazo baadhi ya kompyuta za kisasa huwa hazina, kwa sababu hizi ni kwa ajili ya mouse za zamani na keyboard ya zamani. Hivyo nataka utambue ya kwamba kuna kitu kinachoitwa input or output ports ambazo ndio hizi ambazo nimekueleza, ambazo zinaconnectiwa input or output devices. Na nimekuambia kwamba input or output devices ni vifaa ambavyo au ni vifaa vinavyohusika kuingizia data ndani ya kompyuta au kutoa nje. Kwa mfano, keyboard inaingiza data ndani. Unapo type unatumia keyboard, maana yake unaingiza data kwa kutumia nini? Keyboard. Lakini unapotaka sauti itoke nje, maana yake unatumia nini? Unatumia speaker, maana yake ile inaitwa output device. Unapotumia printer kuprintia nje, maana yake unapoprint ile karatasi ambayo umeitype iwe katika mfumo wa hard copy, maana yake unatumia output devices ambayo inaitwa nini? Printer. Lakini pia hizi motherboard ziko za aina tofauti. Kuna nyingine ambayo ina mfumo kama huu, ambapo pia nataka nikwambie kitu cha pili ambacho kinapatikana ndani ya motherboard kinaitwa BIOS. BIOS kirefu chake ni Basic Input Output System. BIOS ndizo zinazo save settings zako za nini? Za motherboard. Lakini vile vile BIOS ndio inao save settings zote za hardware zako. BIOS ndio inao save setting, inao save mfumo wote wa motherboard yako inavyowaka. Si tumeelewana eh? Kwa hiyo ukumbuke kwamba kuna kitu kinaitwa BIOS. Ukiona kompyuta ya mtu saa yake haikai sawa, Yaani huwa inapoteza majira kwenye saa, inapoteza. Hiyo ni mfumo wa BIOS, ndio hauna uwezo wa kutunza kumbukumbu. BIOS yake iko ovyo. Na BIOS huwa inabadilishwa pale ambapo unaanza kuwasha kompyuta yako, unaambiwa bonyeza F2 au F12 au F9 au F1 au escape kwa ajili ya kuseti BIOS zako. Pale ndipo ambapo unaseti BIOS system. Lakini vile vile ndani ya CPU yako kuna kitu kinaitwa, ndani ya hii motherboard kuna kitu kinaitwa CPU slot. Maanake ni sehemu ambapo processor yako huwa inakaa, ambapo ndio hapa kwenye hichi kidude ambacho kimekaa katika mfumo kama wa pembe nne hichi. Lakini pia nitakuonyesha kwenye motherboard nyingine ili ujue kwamba CPU ina muonekano gani. Sehemu ya kuweka CPU ndio hapa. CPU manake kirefu chake ni Central Processing Unit. Unaposema CPU unamaanisha sehemu ambapo processor huwa inakaa, ndio hapa. Lakini vile vile kuna kitu kingine nataka nikuelekeze ili ujue kabisa ya kwamba huwa zinakuwa zina muonekano tofauti. Kuna motherboard nyingine ambayo ina mfumo kama huu hapa, ambayo inaweka CPU mbili. Maana yake ni kwamba sehemu yake ya kwanza kukaa CPU ni hii, lakini sehemu yake ya pili kukaa CPU ni hii. Lakini ndani ya motherboard pia kuna kitu kinaitwa RAM slot, sehemu ambayo zinakaa RAM. Hii mistari unayoona blue na nyeusi inayofuatana blue na nyeusi, blue na nyeusi ndio sehemu ambapo inakaa RAM. Na yake hizi ndio sehemu zinazoitwa RAM slot. Sasa ndani ya RAM slot ndio sehemu ambapo unatakiwa wewe uchomeke RAM. Na kuna RAM maalum kulingana na hiyo motherboard yako. Kuna RAM nyingine inakuwa ina njia mbili, kuna RAM nyingine ina njia moja. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe ya kwamba kuna motherboard nyingine ambayo inakuwa ina RAM tofauti, ina muonekano wa RAM tofauti. Kwa mfano kwenye motherboard hii hapa, RAM ni hapa ambapo pana mistari mekundu na mistari nyeusi. Maana hii ndio sehemu ambayo unaweza ukachomeka RAM na CPU yako unaweza ukaichomeka hapa. Na output na output ports zinapatikana huko nyuma. Sasa basi kuna kitu kingine ambacho ningependa nikuonyeshe. Pia hivyo hivyo hii nayo pia ni motherboard, ambapo hapa ndipo ambapo unaweza kuweka processor yako hapa, lakini RAM yake ina nafasi mbili tu za RAM ambapo ndo hizi hapo unavyoziona. Lakini vile vile kuna kitu kingine ambacho kinaitwa expansion slot, expansion card slot. Sehemu ambapo pana expansion card slot ni kama hii hapa, sehemu ambayo inaonekana ina mistari mitatu. Hii mistari mitatu unayoiona ndio sehemu ambayo unaweza kuongeza kadi zingine za nyongeza. Kwa mfano, mimi nimenunua kompyuta yangu ambayo haina uwezo wa kucheza game kwa speed. Nataka icheze game kwa speed, kwa naenda kununua VGA card au naenda kununua GPU, na maanisha naenda kununua graphics card. Unakuja kuichomeka kwenye hizi expansion slot card. Yaani expansion card slot, sehemu ambayo unaweza kaongeza functionality ya kompyuta yako. Labda ilikuwa haina uwezo wa kufanya kazi vizuri. Kwa mfano, mtu ambaye anafanya editing za video au editing za movie anatakiwa awe na graphics card yenye nguvu kuliko anayecheza game. Hivyo anatakiwa anapoenda kununua kompyuta ataambiwa kwamba hii ina labda ina Nvidia au ina ATI au ina AMD graphics card. Sasa yeye anataka aongeze nyingine, kwa anaenda kununua nyingine anapachika pale, kwa anakuwa ameongeza uwezo wa kompyuta yake kuedit faster. Sio tumeelewana? Lakini sehemu nyingine, kitu kingine ambacho kinapatikana ndani ya hii motherboard ni kitu ambacho kinaitwa storage device connectors. Maana yake ni sehemu ambayo unaweza ukachomeka hard disk zako, na sehemu ya kuchomeka hard disk ni sehemu kama hii hapa. Unapoona hii sehemu, huu mstari wa mweupe ambao umepakana na mstari mwekundu ndio sehemu ambayo unaweza ukachomeka, yaani ndio connector za kuchomeka hard disk yako. Sisi tumeelewana? Na pia sio hapo tu, nikuonyeshe pia sehemu ambayo unaweza ukaona hiyo sehemu. Ukija kuangalia kwa mfano hapa, sehemu ambayo unaweza ukachomeka ni hizi sehemu ambazo unaziona ziko mbili hapa hapa. Lakini pia hizi sehemu huwa zinategemea na mfumo wa motherboard yako. Motherboard zipo za mifumo aina